Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Urusi imesema kupitia ujasusi wake wakati wakiwatafuta waliohusika na urushaji wa makombora katika ardhi ya eneo hilo ya Belgorod imewaua watu karibia 70 na kujeruhi wengine kadhaa. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Siku ya Jumanne Urusi ilitoa taarifa kwamba itawatumia majasusi wake kuwasaka wote waliohusika katika kurusha makombora katika eneo la Belgorod. Sasa imetoa taarifa yake wakati huu ikisema imewaua karibia watu 70 katika operesheni yake ya kuwafukuza wavamizi waliovuka mpaka na kuingia katika eneo la Belgorod nchini humo kutoka nchini Ukraine na kupigana na vikosi vya Urusi kwa takribani saa 24 kabla ya kurejea kutoka katika eneo lao. Urusi imesema kuwa imetuma ndege na makombora siku ya Jumanne kuangamiza vikundi vyenye silaha vilivyopenya eneo la mpaka katika shambulio la kikatili zaidi katika eneo la Urusi tangu Moscow ianze operesheni ya kijeshi huko nchini Ukraine mwaka uliopita. Majasusi wa Urusi siku ya Jumanne walitoa tahadhari kusema kwamba yeyote aliyehusika katika kurusha makombora hayo atakiona cha mtema kuni, na ndicho kilichotokea. Wakati huu imewanasa karibia watu 70. Aidha, mamlaka imesema watu 13 wamejeruhiwa na mizinga na risasi wakati wa mapigano na kwamba mwanamke mmoja alikufa wakati wa kuhamishwa siku ya Jumatatu. Raia wa pili aliripotiwa kuuawa katika kijiji cha Kozinka. Vijiji 9 vya mpakani vilihamishwa wakati wa mapigano raia wake, na hii ni kulingana na maafisa wa Urusi. Kwa jumla zaidi ya wanamgambo 70, magari 4 ya kivita na pickup 5 tumeziharibu. Tumeziharibu leo katika operesheni ya kukabiliana na ugaidi. Sasa tumeufuta ugaidi katika eneo la Belgorod, shirika la habari la serikali RIA Novosti limeripoti siku ya leo Jumatano, kiwataja washambuliaji kama kundi la hujuma na upelelezi la Urusi. Igor Konashenkov ambaye ni msemaji wa Wizara ya Ulinzi amesema wanajeshi wa eneo hilo wamefanya mashambulizi ya anga na mizinga viliwatibua washambuliaji wa kile kilichosalia kilirudishwa kwenye eneo la Ukraine ambako waliendelea kupigwa na moto hadi wakaangamizwa kabisa. Jeshi la Urusi la kujitolea limedai kuhusika na mauaji hayo ya watu 70 huku Kiev ikikana kuhusika na uvamizi huo. Hatupigani vita dhidi ya maeneo ya kigeni, naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Ganna Maliar alisema siku ya jana Jumanne katika video iliyokuwa imetolewa na jeshi la Urusi siku ya Jumatatu, ambapo msemaji huyo alijificha akiwa amezungukwa na watu wenye silaha wakiwa wamechoka. Urusi itakuwa huru, kauli mbiu inayotumiwa mara kwa mara na wanaharakati wa upinzani huko nchini Urusi. Kidogo kinajulikana kuhusu makundi hayo mawili au uhusiano wao na jeshi la Ukraine. Hata hivyo, mapambano yameanzishwa mwezi Agasti mwaka jana na inasemekana kwamba wengi wao ni wapiganaji wa Urusi wanaompinga Vladimir Putin kwa mrengo mkali wa kulia ambao wana uhusiano na makundi ya mrengo mkali wa kulia wa Ukraine. Mwandishi wa habari anayeishi Moscow, Yulia Shapovalova, aliambia Al Jazeera kwamba Kremlin inaamini kuwa washambuliaji wote walikuwa ni wanamgambo wa Kiukraine. Kila kitu kinadhibitiwa Belgorod, kusini magharibi mwa Urusi, iko takribani kilomita 80 sawa na maili 45 kaskazini mwa jiji la Kharkiv, mashariki mwa Ukraine. Eneo hilo linajulikana kwa kuhifadhi mali za kijeshi za Urusi zikiwemo bahari za mafuta na risasi. Belgorod inajumuishwa katika agizo la Rais wa Urusi Vladimir Putin mwaka uliopita la kuongeza hali ya utayari wa mashambulizi na kuimarisha ulinzi. Sawa na eneo jirani la Bryansk la Urusi na maeneo mengine ya mpakani, Belgorod imeshuhudia majibizano ya hapa na pale kutokana na vita vya Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikataa kusema siku ya Jumanne ni washambuliaji wangapi walihusika katika shambulio hilo au kutoa maoni yake kwa nini juhudi za kuwazima washambuliaji zilichukua muda mrefu. Gavana wa eneo la Belgorod Vyacheslav Gladkov amesema uvamizi huo ulilenga eneo la mashambani karibu na Graivoron, mji ulio umbali wa kilomita 5 kutoka eneo la mpakani. Gavana wa eneo hilo pia alilalamika kwenye video Juu ya wale waliofariki siku ya Jumanne kwamba madai ya mamlaka ya shirikisho kwa mwaka uliopita kwamba kila kitu kiko chini ya udhibiti hayakuwa ya kweli kwa kuzingatia uvamizi wa mpakani na mashambulizi ya awali. Alitoa wito tena kwa Kremlin kuimarisha ulinzi katika eneo hilo. Mwitikio wa jeshi la Urusi kwa wavamizi hao ulifafanuliwa na taasisi ya utafiti wa vita kama shughuli ndogo sana na ya ndani. Haulingani sana na ukubwa wa shambulio hilo, ofisi ya wataalamu ya Washington DC ilisema. Vikosi vya Urusi havikupaswa kuhitaji kuimarishwa kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo na kuhusika kwa kanali mkuu kurudisha nyuma uvamizi uliofanywa na magari 13 tu ya kivita yaliyoripotiwa, ilisema ISW katika kutoa taarifa yake siku ya jana Jumatano. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa wakati ambapo Marekani na Ulaya zitajibu hapana kwa swali hili, mzozo huo utaisha. Masuala ya kigeni ya maeneo hayo wakati huu yanatajwa kuwa ni maeneo ambayo yanakumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara, ingawa Urusi inasema kwamba ipo tayari kuhakikisha maeneo yote yanakuwa salama chini ya udhibiti wa serikali ya nchi hiyo ya Urusi chini ya rais wao Bwana Vladimir Putin. Siku ya Jumatano, Gladkov aliripoti kwenye chaneli yake ya Telegram kwamba ndege isiyokuwa na rubani ilidondosha kifaa cha kulipuka kwenye barabara ya Belgorod na kuharibu gari, ingawa hakuna mtu aliyejeruhiwa katika shambulio hilo kulingana na habari za awali. Kikosi cha mabomu cha Urusi na wafanyakazi wa dharura walikuwa kwenye eneo la shambulio. Shirika la habari la Urusi TASS pia limeripoti likinukuu chaneli ya Telegram ya gavana katika chapisho tofauti. Gavana huyo aliripoti kuwa ndege isiyokuwa na rubani ilidunguliwa juu katika eneo la Belgorod, ingawa haijulikani ikiwa ndege hiyo ilihusika na shambulio hilo barabarani au ikiwa ni ndege tofauti. Shirika la TASS linasema mtazamo unaonyesha gari la kivita lililoteketezwa baada ya hatua za kupambana na ugaidi zilizoletwa kwa sababu ya uvamizi wa mpaka kutoka Ukraine kuondolewa katika kile kinachosemekana kuwa ni makazi katika mkoa wa Belgorod. Uharibifu wa barabara kutokana na mashambulizi hayo ya makombora yameonekana pia katika eneo hilo la Belgorod, lakini ni kwa kile Vyacheslav Gladkov, gavana wa jimbo la Belgorod, aliposema kwamba ni wazi Urusi ilipaswa kufanya mashambulizi haya kwa lengo la kuhakikisha inawaondosha magaidi waliotaka kufanya uvamizi katika eneo letu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu. RBK, moja kati ya vikosi vya Urusi, imehusika pakubwa ikijumuisha majasusi wa Urusi kuwasaka karibia watu 70 na ikawanasa, na hivyo imeripoti kuwaua wote waliohusika na mashambulizi katika eneo hilo la Belgorod. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.